Mtu mmoja amepoteza maisha na wengine wawili kujeruhiwa vibaya baada ya gari la mizigo aina ya Kenta lenye namba za usajili T 573 DZW kugongana uso kwa uso na basi la kampuni ya Malesas lenye namba za usajili T 708 DPS katika eneo la Butengo Rumasa, kata ya Butengo, wilaya ya Chato, mkoani Geita usiku wa kuamkia Oktoba 7, 2025. Kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio hilo, ajali hiyo ilitokea majira ya saa 7 usiku wa Oktoba 7 wakati gari la mizigo likitokea jijini Mwanza kuelekea Kibondo mkoani Kigoma, huku basi likitokea Dar es Salaam kuelekea Geita mjini. Awali kulikuwa kuna taarifa za awali zilizodai kuwa watu wawili wamefariki dunia, lakini taarifa rasmi kutoka jeshi la polisi mkoani Geita limethibitisha kuwa aliyefariki dunia ni dereva wa gari la mizigo Saidi Ramazani mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa Kibondo, Kigoma. Watu wengine wawili waliokuwa ndani ya gari hilo, Ismail Omari mwenye umri wa miaka 34 na Anastasia Yohana mwenye umri wa miaka 25, wote wakazi wa Dar es Salaam, walipata majeraha na wanaendelea kupatiwa matibabu katika kituo cha afya cha Katoro. Abiria waliokuwa ndani ya basi la Malesas wameripotiwa kuwa salama. Kwa mujibu wa taarifa za polisi, chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva wa gari la Kenta ambaye alishindwa kuchukua tahadhari wakati wa kuendesha usiku.
Mimi naitwa Faida Barabara. Ilikuwa kwenye mida kama ya saa 7 za usiku. Tulisikia kishindo kinalia kama mlipuko pu. Tukasikia, tukajiuliza kuna nini? Tukawa tumesogea sogea ndo tukakuta hii gari imegongana na hii basi. Na sasa hatukujua chanzo ni nini, maana tulisikia kishindo. Hata taarifa tulizozipata inaonekana basi ilikuwa na mwendo wa kasi. Hasa ule mwendo wa kasi ikahama njia. Ikawa imempiga huyu ikawa imeipiga hii fuso, ikaigeuza ikaangalia mpaka huko ilikokuwa inatokea. Lakini spidi, basi ilikuwa na spidi kubwa.
Anaitwa Mandela Paulo. Mandela Paulo. Kiukweli binafsi kwa nilichokiona hapa, tukio hili limetukia kama saa 7 kasoro usiku wa kuamkia leo. Tukio lilivyokuwepo hapa, mimi ni bodaboda usiku. Nilikuwepo mjini kati, kuna gari lilikuja pale mjini likatupatia taarifa, gari la GTA. Ikatuambia huku chini huku maeneo ya Lumasa imepatikana ajali kubwa, gari la aina ya Malesa ile hapo hivi na gari la aina ya Fuso ile hapo hivi vimegongana. Kwa hiyo tukawasha pikipiki, mabodaboda wengi kama unavyoona pale hivi, pikipiki zote zile za kwetu pale. Tukawa tumekuja kuangalia umoja na kutoa ushirikiano uliokuwepo. Kichoendelea tulichokikuta kama unavyoona tukio lilivyokuwepo. Tulichoanza kuangalia na kutathmini labda hili swala lipoje, tufuatilia ngazi za sheria zilizokuwepo kwa maskari na kutukia na kuanza kupima ajali. Hicho ndio kinachoendelea mnachokiona.
Ni mvua. Nimekuja hapa takribani saa 7:30 kwenda saa 8. Ilikuwa mitaa CCM, tumepigiwa simu kuna ajali imetokea hapa. Na tumefika hapa tumekuta ajali mbaya sana. Tumekuta ndugu zetu hapo kama hao wenye gari hapo. Hakuna hata mmoja alopona, wote wamefariki hapo hapo. Kuna mmoja tumemtoa hapo, tumemweka chini, amefariki hapo chini hapo. Ni ajali mbaya sana. Ajali mbaya sana. Tumeshuhudia hapa ndugu zetu, tumewatoa hapa, tumewapeleka monchwali na tumerudi hapa. Tunaendelea na shughuli zingine za kusaidia hapo mali za watu. Naomba niishie hapo afande. Chanzo kiukweli siwezi kujua kwa sababu mimi nimekuja hapa baada ya tukio. Nimekuja hapa tukio limeshatokea. Kwa hiyo sijajua chanzo ni nini kwa sababu mwenyewe nilikuwa huko mjini, nimepigiwa simu tu kuna tukio limetokea huko. Kwa sababu sisi tuna ndugu zetu wanasafiri kila siku. Itabidi nikimbilie sehemu ya tukio nione kama kuna ndugu yangu yoyote yupo hapa. Namshukuru Mungu sijakuta ndugu yangu yoyote, ila tumekuta tu baadhi ya ndugu kwa sababu kila si binadamu sote ni ndugu. Tumekuta ndugu zetu hapa tumewasaidia. Kiukweli hapo siwezi kufahamu kwa sababu mimi nimekuja ni tukio limeshatokea na watu wameshaanza na msaada. Hii gari ndogo ilikuwa inatokea huku naenda huku. Na gari kubwa nani Malesa ilikuwa inatokea huku narudi huku. Kwa sasa sijajua chanzo ni nini ya ajali.